Sakata hilo kwa kweli si, yani mpaka sasa hivi mimi ambavyo vyombo vya habari viliripoti, na toka hapo kama mimi nilivyosema kwenye vyombo vya habari siwezi kumtafuta
Mm. Mm.
yeye, ndo anatakiwa nitafute mimi, kwa sababu kati yangu mimi na yeye wa kwanza kumtafuta mwenzake ni mimi.
Mm.
Mimi ndo niliyemtafuta mimi, ikapatikana, akazaliwa, nikamlea toka 2001 tarehe 1 mwezi wa 7.
Mm.
Kwa hiyo kaja kuonana na mama yake 2013 14. Ina maana ni miaka 13, japo tunaishi na yeye da, mama yake anaishi hapa, lakini alikuwa na time naye. Na baada ya pale yeye kaamua kuelekea upande kama yeye alivyozungumza kwamba mama aliniachisha shule tuuze bangi, wakaendelea na biashara zao wanaendelea. Kwa hiyo na yeye anapajua na anajua kama namba yangu alikuwa nayo, ananiambia bwana, na shida na matumizi ya shule namtumia, kumbe hayuko shule, yuko kwa mamake.
Mm.
Kwa nini, why not now hawezi kunipigia mimi simu?
Mm.
Kwa hiyo yeye ndo ana wajibu wa kunitafuta, kwa sababu mimi naweza nikasema mimi ni baba ambaye yeye anidai kitu chochote,
Mm.
kwa sababu mimba nililea, sio? Umeelewa point?
Mm.
Mtoto amezaliwa nimemlea mpaka hiyo miaka 14, sasa hivi ana miaka 18, au sio bwana?
Mm. Mm.
Shule nimekupeleka, au sio bwana? Kila mahitaji nilitimiza. Kwa hiyo ni baba ambaye unidai kitu chochote. Mimi sio kama baba wale ambao walikataa mimba, sio walitelekeza mtoto na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo yeye akinitafuta mimi napatikana, lakini mimi siwezi kumtafuta na sioni kama kuna sakata jingine na yeye mwenyewe, kwa sababu I'm looking forward.
Mm. Kwa mpaka sasa hivi hajaja, yani yuko na hauna taarifa zozote kwamba yuko wapi. Alikuwa anafanya mziki zo.
Nini?
Mpaka sasa hivi bado hajakutafuta.
Yes.
Na alikuwa anafanya muziki.
Yeah.
Na sijui kuna ngoma yake pia sijui kashaitoa, si bado haijatoka.
Yeah. Yeah.
Toka ametoa hiyo ngoma yake labda ashakuja siku moja akakusikilizisha baba hivi na hivi.
Hapana, mimi ngoma nakumbuka nilisikia kupitia kwa Soudy Brown. Kwa hiyo kwenye UH.
Mm.
Kwa hiyo kama yeye, mimi ni mwanamuziki, sawa?
Mm. Mm. Mm.
Yeye ni mwanamuziki na mimi ni babake, hajawahi kunisikilizisha ngoma. Ina maana kawasikilizisha baba zake wengine. Sio, umeshanielewa vizuri?
Mm. Oh yeah.
Kwa hiyo mama yake yeye ndo anajua baba zake wengine, ndo maana kawasikilizisha wale. Hajaja kuniimbia mimi hata freestyle, kwa sababu mimi toka naanza muziki nimesaidia wasanii wengi sana. Ikianzia Dudu Baya Foundation kuja Dar Skendo mpaka leo kuna wasanii kibao, na mpaka kuna rafiki zake wanatoka Mwananyamala hapa wanakuja humu kwangu, mimi nawasaidia connection na nini na vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Kama yeye haji kwangu mimi, ina maana anihitaji mimi. Kwa hiyo huenda mama yake alipomwambia acha shule tuje tuuze bangi, ushanielewa?
Mm.
Basi wana movement yao. Kwa mimi ni kila la heri. Kwa hiyo siwezi kulazimisha aje aniimbie mziki. Kwa hiyo mziki kila mtu ana uhuru wa kufanya, hakuna mtu aliyeambiwa kwamba lazima uimbe mziki na babako mzazi.
Mm.
Kwa hiyo hiyo mimi hajanisikilizisha na wala sifuatilii, yani in short naweza nikasema kwamba siwaingilii maisha yao yeye na mamake.
Okay.
Yeah.
Ilikuwaje mkapigana chini na mama yake?
Mamake ni mwanamke ambaye mimi nilikutana naye barabarani.
Mm.
Ushanielewa? Baada ya kukutana naye barabarani ndo baadaye tukaanza mahusiano. Mahusiano yale ya kuja tu mchana mtu anaondoka. Baadaye akaniambia yeye mjamzito, nikamwambia tutoe, nikamwambia mimi sifanyi biashara hiyo, mimi ni Mkristo, sitoi mimba. Kwa mimi mimba nalea. Na hapo mimi naishi ghetto tu kwa washikaji na sio kwangu, sina hata kitanda, sina hata godoro.
Mwanza hiyo sasa.
No, hapa Tegeta, Tegeta Dar es Salaam.
Hapa okay.
Kwa hiyo jifikirie mwanaume anayekubali mimba na hana hata kitanda, hana godoro, hana hata chumba chake, anakubali mimba. So nikakubali, nikalea mimba.
Mm.
Mtoto wangu kazaliwa tarehe 1 mwezi wa 7.
Mm.
Baadaye nikawa nampa matumizi. Kwa hiyo ni mama ambaye sijawahi kuishi naye akanifulia hata boxer, akanifulia hata nguo, hajawahi hata kunipikia. Sio, umeshanielewa vizuri?
Mm.
Kwa hiyo si mwanamke ambaye labda alishakuja kwa nikamnyanyasa, ondoka kwangu, tumekaa mwezi mmoja, ondoka hivi tukawa.
Mm.
Kwa hiyo ni mtu wa kukutana naye. Ushanielewa?
Okay.
Kwa hiyo baada ya pale akawa anakuja anachukua matumizi, anachukua. Sasa huwezi ukajua akili ya mwanamke. Mwisho wa siku kaja, mimi nikampokea, nikampa matumizi, tukaagana vizuri kwamba anaenda home. Kumbe kaenda baa ya jirani Mbezi Jogoo pale. Kapiga tungi, kapiga tungi, kapiga tungi, karudi na mtoto kama saa 2, mimi niko ndani nimekaa. Kafungua mlango kaingia, katupa mtoto kwenye sofa. Tupa mtoto kwenye sofa. Vipi wewe unataka hela, anataka hela. Si unajua wanawake wa Kiswahili hao.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Yeah.
Kelele, watu wamejaa pale mpaka mjumbe. Baada ya pale nakuachia toto lako na nini, akasema. Mimi ndo nikakaa na mtoto wangu 4 days.
Nakuja sasa kwenda kwa mamake Bunju ambako mimi nilikuwa nakujua na kwao mimi sijawa introduced na kwamba ushaelewa.
Mm.
Nafika kule mamake ajui, hajamuona siku nne huyo mwanamke.
Mm.
Sasa huko kwa Mwananyamala kwa babake na huyo mwanamke nilikuwa sijai kufika. Ndio baadaye tukakubaliana mkataba kwenye kikao kwamba huyu mtoto Asha asikanyage tena kwangu, ambaye ndo mamake Willy asikanyage kwangu. Mkataba wa mtoto ni mimi na wale na yule mama, yani bibi yake Willy.
Mm.
Ndio tulivyokubaliana vile. Kwa hiyo haruhusiwi kukanyaga kwangu na nini, na wazazi wake akasema sisi wenyewe ametushinda. Basi tukalea mtoto mpaka hapo. Sasa imefika 2000 na Willy yuko nasari, alienda Tegeta akamteka akiwa anatoka shule. Ndo akaenda kumficha, nikaenda polisi Oysterbay, ndo nikaenda Mwananyamala kwao. Ndo kwa mara kwanza mimi naenda kupajua kwao na mwanamke upande wa mwanaume, mazingira na lifestyle wanayoishi.
Yeah.
Yaani ni lifestyle ile ya kisela. Unajua ile ya kisela, bange zinavutwa nje, mateja wamekaa nje, Mwananyamala kwa Kopa. Na nafikiri hata ninavyoongea sasa hivi watu wa Mwananyamala kwa Kopa wanamjua, ni maarufu sana huyo mwanamke Mwananyamala kwa Kopa.